Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, usikum wa usi nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi. Ndugu zangu, leo tutakumbushana jambo muhimu ambalo linaambatana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Bakara, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda wal furqan ila akhir alaya. Allah anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao umeteremshwa ndani yake Qur'ani, hudan linnas, ili mwezi huo uwe ni uongofu kwa watu. Angalieni ndugu zangu, Ramadhani ni uongofu wetu sisi, na kitabu cha Allah ambacho kimeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani pia ni uongofu. Wadalilu qauluhu ta'ala, Allah alivyosema katika mwanzo wa Suratul Bakara anasema Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi huda lilmuttaqin. Asema Alif Lam Mim, Allahu a'lam bimuradihi. Dhalika alkitabu la raiba fihi, hicho ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wale wacha Mungu. Allahu akbar. Na huku anatuambia shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. Allah, wallahi ndugu zangu, ukiangalia tunasema kwamba vitu viwili vimeambatana kwa wakati mmoja. Ramadhani imekuja kuongoza watu. Ndani ya hiyo hiyo Ramadhani kuna kitabu chake ambacho ni hudan lilmuttaqin, ambako ni mwongozo kwa wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ni vipi Waislamu tukatae kubadilika? Ni vipi ndugu zangu Waislamu tupotee hali ya kuwa kuna vitu viwili kwa wakati mmoja ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amevisifia kwamba ni miongozo kwetu sisi? Funga ndugu yangu Muislamu upate kuongoka. Kwa nini sisi tusiwe wacha Mungu? Kwa nini tusibadilike? Hali ya kuwa Ramadhani imekuja kutubadilisha. Kwa nini tusiwe na imani? Kwa nini tufanye maasi? Kwa nini tusiathirike na ayati za Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini tulemee katika madhambi? Na kwa nini Qur'ani yenyewe Allah subhanahu wa ta'ala anasema hudan lilmuttaqin? Kwa nini tusibadilike? Tukisoma Qur'ani kwa nini tusibadilike? Kwa hivyo ndugu zangu, ukifunga lazima Ramadhani itakuongoza, utakuwa katika wacha Mungu. Na ukiisoma Qur'ani, Qur'ani pia itakuongoza, utakuwa ni katika wacha Mungu. Zote ni huda mbili zimepatikana kwa wakati mmoja. Ndugu yangu Muislamu, unataka kubadilika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi eka azma kwamba mimi safari hii nataka kubadilika, kwa sababu Ramadhani imekuja ili ikuongoze. Ndani ya Ramadhani hiyo mnacho kitabu cha Allah ambacho ni kinaongoza watu. Unataka baraka kwenye maisha yako, soma Qur'ani. Unataka maisha mazuri, soma Qur'ani. Wafundishe watoto wako Qur'ani. Tushikamane na Qur'ani. Hili ni lengo ambalo limefungamanishwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. Allah pia anasema kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ila akhiri alaya. Ukitaka baraka pia kwenye maisha yako, kwenye kila jambo lako, basi shikamana na Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.